Tuko ndani ya Friday Night Live. Hiyo mic nyingine hiyo hapo nyuma hapo. Hemed is back in the industry. Baada ya kimya cha muda mrefu sana.
Yeah, man.
Ni nini ambacho kimekuamsha bro?
Well, nafikiri muda ulikuwa umefika kwa sababu ilikuwa ni break ambayo ilikuwa ina malengo ndani yake, na malengo yalikuwa ni kuboresha kazi zetu, kwa maana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu mwisho wa siku it's not about kurelease tu ngoma, it's not about kufanya tu videos, but kama mziki ni biashara, so tunaitoa biashara yetu Kinondoni kuipeleka Sinza, au tunataka tubaki Kinondoni bado? So hilo ndo lengo kubwa.
Kuna watu wanasema kwamba Hemed bwana anachukulia muziki kama just having fun, lakini bongo movie ndo kama kazi kama kazi. Unazungumziaje hilo?
Hizi zipo nazisikia, na niseme wazi kwamba nimepata comments nyingi sana baada ya kuachia wimbo wangu mpya huu, watu wengi wakisema bwana bro, just fanya mziki, achana na kuigiza. Naheshimu sana haya mawazo kwa sababu haya maoni ndo yananijenga mimi zaidi, ila Mwenyezi Mungu amebariki vyote viwili, kwa nini tusifanye vyote viwili? Ila kikubwa ni kwamba kutokana na kwamba aina ya kazi ninazozifanya, mfano kama muziki inabidi nisimame mwenyewe kwa sababu sina timu nyuma yangu. Always sisi tuna roll wenyewe, kila kitu tunasimamia wenyewe. Lakini filamu ukishafanya na unakwenda kuiuza, manake distributor yeye ndo ana kazi ya kuhakikisha inafika kwa mlaji ambaye ndio mnunuaji, mtazamaji wa kazi.
Okay. Mtazamaji.
So challenge iko hapo, lakini huu kimya ilikuwa ni lengo kutengeneza timu ambayo itasukuma kazi zetu vizuri kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili. Yeah.
Jerry, sasa hivi salamu yenu ni moja sasa hivi.
Yeah, baba. Ehe.
Hemed akisema asalamu alaikum na wewe unasema pia hivyo hivyo bwana.
Eh, eh,
Alaikum salam. Imekuwaje hiyo? Ni urafiki umepelekea huko?
eh. Ah, amna, ni lifestyle tu, maisha. Aha.
Sheikh Ali, Sheikh Ali.
Eh, umeona? So mi niliamua tu kuswitch kutokana tu na imani zangu. Umeona eh? Unajua mi naamini Mungu ni mmoja.
Yeah.
Umeelewa? Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wa Waislamu, hakuna Mungu wa Kristo. Umeona? So kwenye ukuaji wangu nilifika stage tu nikaamini kwamba mimi ninavyoona, ngoja tu niamini kwenye Uislamu, umeona eh? Lakini pia msho wangu ni Muislamu pia.
Naam.
Yeah.
Kuna baadhi ya fans wanasema Hemed kakuvuta kwenye filamu.
Yeah.
Umeachana na muziki sasa hivi yani.
Aha.
Yeye katoa ngoma, wewe una period hujatoa ngoma. What's up?
Nimeachia ngoma, sema ni audio inaitwa Mada, lakini tukizungumzia kwenye upande wa filamu naweza nikasema kwa asilimia kama 70 ya ni kweli, kwa sababu yeye alikuwa ameshaanza kufanya filamu na tukajikuta ni marafiki, so tukawa tuna mipango mingi na tuna plan nyingi, na pia mimi katika kuingia kwenye filamu nikajikuta na uwezo wa kuandika, umeona. Kwa hiyo kwenye hiyo hali ikasababisha pia tuendelee sana kwa pamoja kwenye upande wa filamu, yeah.
Bado tuna deal na madini?
Ah, mzee.
Mimi unajua kuna muda nakuaga na haya ma inspiration.
Eh? Eh? Ah, amna.
Alafu hii ndio sehemu nawezaga kuyaachia tu.
Eh? Amna.
Mbona unauza madini ya kuambiwa?
Tupo. Amna vitu vingine, unajua vitu vingine hutakiwi kusema kwenye public bana, unajua?
Kumbe oya Hemed, au unajua mwanangu?
Unaweza ukashangaa umetekwa, unaweza
Wewe uko hujui?
Eh?
ukatekwa. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kuviongelea.
Jelie.
Eh?
Tuviache.
Ah, usifanye hivyo.
Unajua kuna watu naona wanaishi tu mjini hapa bwana.
Eh?
Usifanye hivyo bwana.
Lakini siri za kampuni tunazo sisi.
Eh? Amna.
Okay, sawa.
Yeah, true that.
No problem. No problem.
Yeah.
Vipi kuhusiana sasa na muziki? Unakuwa kama umeupa kipaumbele sana movie na mambo mengine tu.
Yeah.
Vipi kuhusiana na game?
Kiukweli this year mwanangu nimerudi na ndo unavyoona mwaka umeanza. Nimeachia audio na after 2 weeks or 3 weeks nitaachia video ya Mada ambayo nimefanya na Country Boy. So we are back, yani tumeamua this time kwa sababu kama anavyosema Hemed, comments zimekuwa nyingi na kama unavyosema watu wengine wanafikiria kwamba we are not serious na mziki, lakini we always tuko studio tuna rekodi tukipata time, umeelewa? Hata nikiwa Arusha au nikiwa niko huku tunaendelea kurekodi kwamba kile kitu kipo, umeelewa eh?
Okay.
So this is the time na mwaka ndo umeanza, mangoma yanakuja mengi tu. Yeah.
Soprano.
Yeah man, yeah man.
Naona sasa hivi ni bumper to bumper.
Yeah, yani haina Haina kuwalazalaza, haina kuwalazalaza.
Weka ni weke.
Yaani vibabu tumeamua kurudi.
Kwa nini? True that, true that.
Sio tulikuwa tumekaa kimya hapa.
Naona vibabu sasa hivi mmeamka.
Yeah, yani tumerudi. Alafu vibabu tunaswaga.
Happy Nation.
Yeah.
Ah, hatari sana. Kwa nini safari hii tumeamua kufanya studio version yani? Kwa nini sio chupa kama chupa?
Ya chupa linakuja. Ya, tuombe Mungu chupa linakuja lenyewe kabisa. Nimeamua kufanya studio version kwa sababu nilikuwa niko na mapenzi ya dhati sana na mashabiki zangu. Alafu hichi kipindi cha Valentine nikaona bora niliachie, yani nifanye hii chupa. Nikamwomba ushauri ndugu yangu hapo Papi, akanambia mwanangu fanya.
Yeah.
Technically mashabiki wanasema bwana huku Soprano alipoingia kae huku. Asitoke.
Yaani hizo comment ni nyingi sana, yani mpaka sielewi. Yeah. Unajua kitu ambacho watu walikuwa wamekimisi sana, kwa sababu nahisi kuna muda watu, yani wanamuziki karibu wote tulikuwa tunadanganyika na soko.
Yeah.
Sio tunalifuata soko. No, muda mwingine tunataki ya na maproducer pia kwa wao pia wanatusababishia sana mambo.
Producer na
Unanielewa? Lakini mara mwisho baada ya kukaa, mimi sasa hivi niko na team kidogo, nashukuru. Na producer wangu, kuna executive producer wangu hapo.
Yeah, true that.
Unanielewa? Kwa hiyo yani tunakaa bwana, hebu tuachane na masuala haya. Hebu tuwapelekee hichi kitu.
Okay.
Yeah. Na baada ya kuwapelekea kweli mwenyewe naona yani nguvu imekuwa kubwa.
Tupe hiyo tone mpya kidogo.
Ngoma mpya. Weni wa pekee, acha waongee, mimi wa kwako nao, ukiniacha naweza kufa. Umewacha wazazi nyumbani, umeamua kuwa na mimi. Siri zangu ntunzie, zako nsitunze,